Kama ilivyo ada yetu, kila baada ya miezi mitatu tunatoa taarifa ya utendaji kazi kutoka mwezi ya Aprili 2024 hadi mwezi Juni. Taarifa kwa umma. Abiria waihujumu treni ya mwendokasi. TAKUKURU mkoa wa Morogoro imebaini uwepo wa abiria wachache wanaotumia treni ya mwendokasi SGR kuto kulipa nauli kulingana na safari wanazofanya, hali ambayo inaweza kupelekea shirika la reli Tanzania kushindwa kujiendesha kwa siku zinazokuja. Uchunguzi uliofanyika umethibitisha kuwa baadhi ya abiria wanaotoka Dar es Salaam, hususan wanaolipa nauli za kuishia vituo vya njiani kama vile Pugu, ambao nauli yake kutoka Dar es Salaam Pugu inakuwa shilingi 1000, Soga wanaolipa shilingi 4000, Ruvu ambao nauli yake shilingi 5000 na Ngerengere ambao shilingi yake ni 9000, badala ya kushukia katika vituo vyao, yani vituo husika, wamekuwa hawashuki na wanaendelea na safari hadi kituo cha mwisho ambacho ni Morogoro, hali inayopelekea shirika kupata hasara. Baada ya kupata taarifa hii, TAKUKURU ilifanikiwa kufanya kikao na uongozi wa shirika la reli SGR kwa ngazi hapa Morogoro, ambao walikiri kuwepo kwa hali hiyo kwa baadhi ya abiria wasio waaminifu. Uongozi umeahidi kuweka utaratibu wa ukaguzi wa tiketi na pia kuchukua hatua kali dhidi ya abiria yeyote atakayebainika, ili ikiwa ni pamoja na kuwalipisha faini ambayo faini hiyo ni mara mbili ya ile nauli aliyopaswa kulipa. Nadhani kama sisi ni watumiaji wa usafiri, nadhani kwa sasa tunaona hatua zinazofanyika ndani ya treni ambapo kuna ukaguzi wa mara kwa mara unafanyika. Sasa nitoe rai kwa abiria wanaosafiri kwa kutumia treni ya mwendokasi kuwa waaminifu na wakweli. Wanapolipa nauli ziendane na safari wanazofanya ili shirika letu liweze kutoa huduma iliyokusudiwa. Kinyume chake watachukuliwa hatua kali za kisheria. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua TAKUKURU tunafanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama. Sasa katika kutekeleza majukumu yetu tumeendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kudhibiti vitendo vya rushwa barabarani, ambapo Mei 31, 2024 tuliwakamata dereva mmoja na kiongozi wa umoja wa waendesha daladala na makondakta mkoa wa Morogoro. Viongozi hao walikamatwa na baadaye kufikishwa mahakamani wakiwa wanajaribu kutoa hongo kwa mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Mvomero ili asiwachukulie hatua za kisheria madereva na makondakta wa daladala wanaozidisha abiria na wanaotumia magari mabovu katika eneo lao la usafirishaji ndani ya wilaya ya Morogoro. Viongozi waliokamatwa na kufikishwa mahakamani ni Bwana Ramadhani Hamisi Ramadhani ambaye ni dereva na Bwana Kenneth Peter Mungata, mwenyekiti wa umoja wa daladala na makondakta. Aidha, washtakiwa kwa kushawishi au walijaribu kutoa hongo ya shilingi 50,000 kwa mkuu wa upelelezi wa usalama wilaya ya Mvomero mkoa wa Morogoro, mrakibu msaidizi wa polisi ASP Emmanuel Chemhaka Jacob ili awasaidie wasafirishaji wa abiria katika njia ya ruti ya Mzumbe Mlali, wawasafirisha abiria wakiwa na magari mabovu na kuzidisha abiria, jambo ambalo ni hatarishi kwa watumiaji wa barabara na pia ni kinyume cha sheria na kanuni na taratibu za usalama barabarani. Washtakiwa walifikishwa mahakamani na walikiri kosa na kuhukumiwa kila mmoja kulipa faini ya shilingi 500,000 au kila mmoja kwenda jela miaka 3. Watuhumiwa wote walilipa faini na kuachiwa huru. Nitumie fursa hii kulipongeza jeshi la polisi kwa namna wanavyoendesha na kuchukua hatua mbalimbali katika kudhibiti vitendo vya rushwa barabarani. Hapa niongeze jambo moja, siku zote tumekuwa tukisikia taarifa za upande mmoja, yaani mengi watu wanazungumza kuhusu askari wa usalama barabarani kushiriki katika vitendo dhidi ya rushwa, lakini hapa tunakutana kwamba askari nao huwa wanaripoti na walengwa ambao wanawapa wao hongo huchukuliwa hatua, lakini mara nyingi hizi habari haziwafikii walengwa. Nadhani tungeweza kulisapoti jeshi la polisi katika hili kwamba hatua zao na mikakati yao ya kudhibiti vitendo vya rushwa ndani ya jeshi lao vinaanza kuonyesha mwanga na kuleta matumaini.
Tutapoweza kulifikisha hili kwa umma, tutapoweza kuwasapoti, nadhani mabadiliko hayo yataweza kuonekana kwa kasi inayokubalika. Nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kutokuwa chanzo cha kushawishi askari wa usalama barabarani kutoa rushwa kwa lengo la kufumbia macho katika makosa wanayofanya. Hatutosita kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika ambao watawashawishi askari wa usalama barabarani katika kupokea rushwa.